Niwe mkweli kwamba bila mabadiliko haya nilikuwa tayari kutokuwa na mashindano ya Miss Tanzania nchini kutokana na uhuni upande wa waandaaji ulioanza kuigubika tasnia hii. Nafikiri tumefika hatua wa Tanzania lazima tuwe serious. Kilichoniuma sana, mimi sikuwa waziri wakati huo, lakini nilimrithi naibu waziri ambaye mwaka juzi alikwenda Mwanza kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Binti aliyeshinda akatangazwa na furaha na wazazi wanapiga vigelegele, akakabidhiwa swichi za gari na akaingia kwenye gari akaipiga start kidogo, wakasema turudishie hizo funguo ili tukakuwekee namba za gari. Hiyo gari haikuonekana tena mpaka mimi nimeingia kuwa waziri.
Janja janja.
Kwa hiyo mimi nikasema hakuna tena, watoto wa watu wanajitolea, bado mfumo wetu ni mfumo dume, bado wazazi wengine ni conservative. Kwa hiyo watoto wao wanapata tabu sana kule kuiconvince tu jamii kwamba jamani, haya ni mashindano ya kawaida, ndio dunia inavyokwenda. Sasa kanapita kwenye mchujio hilo gumu, kanashinda, alafu nakuja unampa funguo hewa, unampa gari hewa. Ye mwenyewe Basila amepitia hilo, keshapata zawadi hewa hiyo, muulize vizuri tu. Kwa hiyo mabadiliko haya yamefanyika, yamenifanya niwe na imani kuwa sasa upele umempata mkunaji, kwa maana ya kwamba shindano hili sasa liko mikononi mwa mhusika mwenyewe ambaye mbali na kuvishwa taji la urembo nchini aliwakilisha nchi yetu vizuri sana katika mashindano dunia ya Miss World mwaka huo 98. Hivyo chini ya uongozi wake tunategemea kuona mapinduzi makubwa katika tasnia ya urembo nchini. Wababaishaji wote uondoe Basila kwenye tasnia hii na kuomba niko nyuma yako na utaweza. Nimesikia kutoka kwa mkurugenzi wa The Look Company kuwa mashindano haya yanahitaji sana kuungwa mkono na serikali na makampuni mbalimbali, wadhamini wa kutosha ili kuyafanya yawe ya kiwango stahili cha kimataifa. Upande wa serikali, kama nilivyosema, hatuna matatizo kabisa. Ninawahakikishia ushirikiano wa karibu kupitia BASATA. Aidha, natambua mchango wa muda mrefu wa makampuni makubwa kama White Sands Hotel, naomba tuwapigie makofi kuwepo. Kampuni ya sigara Tanzania TCC, na wamekuwa wanachangia sana. Kampuni ya bia Tanzania TBL, Ocean Sandos, Vodacom Tanzania, Tanzanite One, GT Dobi, Paradise Hotel, Giraffe Hotel, Bodi ya Utalii Tanzania TTB na wengine wengi tu. Hayo nimeyapata tu kwa kupekua pakua katika miaka ya nyuma kwamba hao walikuwa active sana. Kwa hiyo tunapenda tu kuhakikisha kwamba hao waliotunga mkono mwanzoni vile vile wanakuunga mkono Basila ili kuleta mapinduzi tasnia hii. Urembo unaendana na maendeleo ya ubunifu wa mavazi, unaendana na maendeleo ya utalii nchini na unaendana na uwekezaji, maendeleo ya uwekezaji katika nchi. Kama nilivyokwisha kusema, sisi kwa upande wa serikali kupitia BASATA na kupitia idara yetu ya sanaa tutaendelea kuunga mkono bila wasiwasi wowote kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka iliyopita, na tutaendelea kufanya hivyo hivyo. Naomba sasa nichukue fursa hii kuyaomba tena makampuni niliyoyataja na mengine mapya kujitokeza kwa wingi kudhamini mashindano haya kama vile mabenki, kampuni za mawasiliano ya simu, hoteli pamoja na wabunifu mbalimbali wa mavazi. Hakuna fursa bora ya kujitangaza kama wewe ni mfanyabiashara, kama una kampuni, kuliko mashindano haya ya ulimbwende. Na Basila, pale unapokwama kwenda kuomba udhamini, ukikwama usisite kutunulia simu, kugonga hodi kwenye milango yetu tukusaidie. Nimeelezwa kuwa miaka ya nyuma ya Wizara ya Utalii kwa kupitia Bodi ya Utalii Tanzania, shirika la TANAPA Iliwahi kudhamini mashindano haya kwa miaka miwili mfululizo mwaka 2009 na 2010. Niviombe tena vyombo hivi vya umma pamoja na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kujitokeza kuhamasisha mashindano haya na hivyo kuitangaza nchi yetu kwa utalii na vile vile kwa uwekezaji. Naomba niwaahidi kwamba nitaongea na shirika letu la ndege Air Tanzania ambayo na uhakika inakuwa kwa kasi kutokana na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si muda mrefu tutakuwa na Dreamliner, tutakuwa na ndege za kutosha. Nataka ATCL, shirika letu la ndege, lisihangaike tena kutafuta warembo wa kuhudumia ndege zetu, wakati nao waliopitia chujio la Miss Tanzania. Mtawashangaa sana kwanza kutafuta mitaani wakati kuna watu wamepitia chujio la urembo. Kuna binti zangu hapa, muondoko wenyewe ni wa kuyumba kwenye ndege kama Dreamliner. Sasa unaanza kutafuta wengine, unatumia vigezo vipi? Naelewana vizuri na uongozi wa Air Tanzania. Tutakaa tuongee kwa kweli, kwa sababu kazi ni ndogo tu hao mabinti kuwapeleka. Sasa hivi tumeanzisha kozi kwa ajili ya wahudumu wa ndege, chuo chetu cha usafirishaji, kuwapeleka pale kwa kuwa nao kwa miezi mitatu minne, wakaweza kwa kweli kuwa ndio mfano bora wa wahudumu wetu wa ndege katika Afrika ya Mashariki. Mrembo wetu wa taifa atakayeshinda Miss Tanzania mwaka huu, mbali na kujihakikishia ajira kama nilivyosema hizo kwa mashirika yetu ya ndege, atawakilisha nchi yetu katika mashindano ya urembo ya dunia na hivyo kulitangaza jina la Tanzania. Hali kadhalika, kwa namna pekee natambua mchango wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba taarifa sahihi kuhusiana na mashindano haya zinawafikia wananchi na wadau husika. Nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mliofanikisha uzinduzi huu, na nizidi kuwaomba wadhamini na wadau wengine kujitokeza kwa wingi kudhamini mashindano haya ili kuiletea sifa na heshima nchi yetu. Basila, na kupongeza kwa kuiokoa tasnia hii, maana niliapa kuifungia moja kwa moja bila mabadiliko chanya. Hivyo nakutakia mafanikio makubwa na wathibitishie wote wanaodhani timu mpya Miss Tanzania ni nguvu ya soda, kuwa nyie hapa kazi tu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalize kusema kwamba mashindano ya Miss Tanzania 2018 sasa yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana.